Watu walileta mjadala fulani hivi kusema kwamba Zuchu kumwambia Ashurey ndo namba moja sasa hivi kama sio sawa hivi. Tunamuona Angel bado ana grind, anafanya vitu vikubwa sana. Kwa engo moja namna nyingine, uliona ile caption kwamba kama imekuvunjia heshima kwamba why huyu ndo namba moja kati mimi I do it na niko nchi za nje kunafanya vitu kama hivyo. Kwanza ile post uliona?
Niliona, of course, watu walinitumia, nimetagiwa sana.
Unahisi kwa nini kwanza hapo watu walikutag wewe?
I mean, they see me, wananiona, so they appreciate what I do. Ndio maana wakanitag mimi. So mimi kwanza nashukuru Mungu bado kuendelea kuwepo kwenye hizi competition and bado jina langu kuendelea ku raise kila siku. Yani no matter how nipo kwenye industry for 10 years, lakini bado kila siku jina langu linaendelea ku raise, ku raise, ku raise, ku raise. Pia ukiangalia pia right now mimi ni independent dancer, lakini bado jina langu linaendelea ku raise.
Kwa Kiswahili hapo wengine hatujui Kizungu hiyo.
Yani ni dancer anayejitegemea.
Yaani kwamba uko chini ya msanii wewe.
With any brand or any, I mean any management ama any artist. Mi nafanya tu kazi na mtu yeyote yule, lakini mi najitegemea. So bado jina langu liko hapo linaongelewa, means I'm doing good. So yeye mtu atakayesema Mama Angel ni mkubwa au ni mdogo, ni opinion zake, huwezi, ni maono yake, ni maoni yake, huwezi kubishana nayo. And that's it. Pengine wewe msanii wako namba moja sio msanii wangu namba moja. It's okay. You can't fight it. Yeah.
Lakini bado moyoni mwako wewe unaweza ukamweka lenji gani au linki gani sasa hivi Ashurey kwa the way unavyomuona anapambana, which tulikuwa tunaona kama ile sehemu ambapo alikopo yeye ndio kama Angel hivi alikuwepo hapa. Wewe unaweza kumpa nafasi gani sasa hivi katika madensa wa kike ambao unawatazama, which ambao wewe umemtangulia labda naweza kusema?
She's very good. Anafanya vizuri sana, ni dancer mzuri, ni mpambanaji. Namjua ni mpambanaji, najua ni dancer mzuri, so she's doing good. Kudos to her.
ST Bongo, nyumbani kwanza.